Assalamu alaikum popote pale ulipo unapofuatilia matangazo haya moja kwa moja. Simba Sports Club mnyama mkali akirejea Dar es Salaam kuja kupapatuana na Ruvu Shooting kutoka pale Mlandizi mkoani Pwani, akirudi Dar es Salaam kuja kutaka kufanya jambo lake. Je, Simba watalipa kisasi cha kupoteza kwa maafande wa magereza, kwa maafande wao wa Ruvu Shooting, au Ruvu Shooting watapiga kwenye mshono? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona kona mbalimbali duniani, Afrika nzima wakiwa wanafuatilia pia kupitia kwenye Azam Max. Wengi wamedownload, zaidi ya watu milioni 1 sasa hivi wanamiliki Azam Max kwenye simu zao. Wewe unasubiri nini kama una na angali unayo smartphone? Fanya hivyo. Van der Broek akiwa pale na kocha msaidizi Matola, Charles Boniface Mkwasa Master, Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida ndo atakuwa katikati pale. Hiki ni kikosi cha wenyeji wa mchezo wa leo Simba Sports Club. Mbele pale Rally Bwalya pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba ndo atakuwa wakitafuta tafuta magoli, wakati katikati ni Mzamiru na Mkude ndo atakuwa anahakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Ruvu Shooting mabadiliko si makubwa sana. Abdalla Rashidi kama kawaida langoni, mbele kule Maganga pamoja na David Richard ndo atakuwa akiongoza mashambulizi. Wakati leo unaonekana Zuberi Dabi karudi chini kidogo kucheza na Juma Nyoso, tofauti na mechi kadhaa ambazo Nyoso alikuwa akicheza na Mazengo sana. Ili tuzianze dakika 45 na kwa filimbi hiyo ya Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida katikati ya nchi ya Tanzania ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja Uhuru Dar es Salaam. Bingwa mtetezi Simba Sports Club anacheza na Francis Kahata. Wanaondoka Simba inatumbukiza ndani, kuna Rally Bwalya. Namna gani? Ibrahim Ajibu Migomba. Kichwa kile kinapaa juu ya lango. Imefika kwa mhusika Ibrahim Ajibu Migomba. Tani maridadi ile. Ibra Ajibu. Ibra anataka kuhesabu, anadhibitiwa. Free kick wanapata Simba. Mzee wa makorokoro leo anataka kuonesha jambo kwamba anastahili kuwemo kwenye kikosi cha na Mkude hali kadhalika. Ajib goal kick. Ambayo wenzake inakuja hiyo. Anaitumbukiza ndani kule kazuri. Shomari Mzamiru kaacha idunde kwa salamu waka lile. Ingiza ndani Msala. Kazuri Joash Onyango. Anaamua kutumbukiza ndefu ndani kule. Kwenda nje. Ndani kule akaenda Shomari na David Richard Ulomi. Ulomi amekitegeo ile. Shabani Msala ameweka kwa Abdurahmani Musa, anakwenda nje. Anakwenda nje ya lango akiwa na mfesi goalkeeper Beno Kakolanya. Pasi yake imeishia njiani. Mkude. Kuna mtu kalange hapa. Mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu inaonekana ameona jambo. Ipo chini Emmanuel Martin. Aliruka ile wakati anatua Mkude. Alikuta ametua kwenye tumbo la Emmanuel Martin. Mashabiki wa Yanga wapo. Mechi zote za Simba wenyewe wakija huwa wanavaa jezi za timu ya taifa. Kama mwafuatilia kwa makini huwa wakosi. Mkude. Onyango, hehe. Fuluzulu Maganga. Imeweka mbele kule sasa kwa Devi. Kazuri CJ Pascal Wawa anawapunguza mmoja mmoja. Kaupoteza Abdurahmani Musa, Ahmed Hussein Zimbwe Junior. Sigino vimegoma vile. Meingizwa ndani kule, akimbilia Miquissone, anakunja mtu ndani ya boksi. Miquissone cheza, goalkeeper anakamata Abdullah Rashid Babunyo. Miquissone ndani ya boksi ile. Lakini timing na position ya goalkeeper ilikuwa nzuri kwa muda ule. Haya, imewekwa pembeni sasa kule kwa Captain Fuluzulu Maganga. Maganga ndani ya boksi, anaingiza ndani kule, kauzuri wa bado Maganga anauweka ndani ya nyavu. Fuluzulu Maganga yule yule aliyofunga Simba kwenye 1-1, leo tena anawatangulia, anakuwa kama anawakodi hivi, inakuwa kama ameshazoea kufunga kwenye mechi za Simba. Fuluzulu Maganga captain anawatanguliza Ruvu Shooting. Upande wa pili mtu anapewa pole, anaambia tulia, bado kuna zingine, anaambia nyie ndo mtulie, litasawazishwa na kurudi. Captain Fuluzulu Maganga Akiwa na bahati ya kucheza kwenye timu ya vikosi kianzia Mgambo, Ruvu, kibarua kinahamia Simba sasa. Kwanza kusawazisha, tapping nzuri kabisa. Beno Kakolanya alikuwa hana cha kufanya, maana ilikuwa ni ana kwa ana. Alipotuliza ile Sejiwawa, mpira ukaenda mbali. Zimbwe Junior jaza ndani kule, cheza golikipa na unyaka ule Abdalla Rashidi. Pambana pambana kijana David Richard anawekwa chini, kibwenzi kile amekiacha pale, staili ya kunyoa ile, imesombwa mtu mtama ile. Piga ndefu kwenye lango la timu ya Simba, pangua goalkeeper bado Fully Zullu Maganga. Jaribu Emmanuel Martin namna gani? Pambana pambana, Mzamiru Yasin Saidi kageuka nzuri sana ile, weka ndani kule, nafasi ile kwa Shomari, bado Ibrahim Ajibu anaingiza tena ndani. Shomari na kwenda juu ya lango la haula. Alianzisha Mzamiru. Shomari kapiga kabatiza, akarudishiwa tena na Ibrahim Ajibu. Kahata. Msala cheza 1-2 ile maridadi na Shaban, ingiza ndani kule, cheza uzuri goalkeeper Beno Kakolanya. Na hata hivyo alishasukumwa ile Beno Kakolanya. Aliingiza ile Abrahaman Musa. Maganga akaenda kumpamia goalkeeper ambaye tayari pia alishacheza mpira. Kauzuri Shabani Msala. Shabani Abrahaman Musa. Mohamed Issa Banka. Mama wacheza upande ule ule Ruvu Shooting. Banka. Maridadi Renato Samros. Naam. Dakika 45 zimemalizika uwanja Uhuru Dar es Salaam. Filimbi ya mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida. Tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha pili. Wakati huu mzee wa ndevu za karantini Bernard Morrison anaonekana kuingia uwanjani kwenda kuchukua nafasi ya mtu. Filimbi ya mwamuzi Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha pili ambacho kinashuhudia akienda kwenye bench Francis Kahata, Miquissone, Rally Bwalya. Bwalya chopu maridadi ndani kule, lakini imepitia nje. Kwanza Abdurahmani Musa ile titako ile ndio ni free kick. Kadi ya njano ikienda kwa Mohamed Issa, alichelewa kufanya tackling yake ile, kisigino maridadi kile. Emmanuel Martin anatumbukiza ndefu ndani kule, cheza Beno Kakolanya inamtoka, anauwai tena, umemtoka tena, lakini ni foul. Tangulizwa ndani tena kule kwa Fully Zullu Maganga. Maganga inaikuwa ndani huku kumtafuta David na wai anakamata Beno Kakolanya. Mkwasa fuatilia kwa karibu. Ni save ile ya Beno Kakolanya. Yes, na Mzamiru Yasin Saidi amekwenda kwenye bench. Anaingia Saidi Hamis bin Juma Ndemla. Haya, Konde Boy anawekwa chini. Hiyo kadi ya njano ikienda kwa Zuberi Dabi. Anampa kadi, anampa na maelekezo, na semi na elekezi inatolewa. Sema mpira ulishakupita, wewe ukabaki unadili na mtu. Kama kuichopu ndani kule. Goal kick. Steven kiendelea kufuatilia. Bwana, naona paka Shingadi huku. Mohamed Issa Banka alikwenda kukaba David Richard. Jonas Mkude kaitupa mbali kule, watu wakimbizane. Renatus Ambrose anaacha utoke. Line anasema free kick. Mwamuzi anasema mpira uelekee Ruvu. Ameruhusiwa kupiga. Inatumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Ruvu Shooting.
Ya pili inapita na golikipa anapishana nayo. Wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Maganga pia anakwenda kwenye bench. Renatus naye pia anaingia. Miquissone hapa alimkalisha mtu hapa. Mwambia tulia, hebu nisubiri kwanza hapo, nitakuja baadaye tuzungumze. Onyango hapa naye akaonesha ukomavu wake. Haya, kabubu linaendelea sasa. Brahman Musa kabalisha upande upande kule. Ingize Emmanuel Martin, kaa uzuri Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Boko. Miquissone kaitumbukiza ndani ile. Ibrahim Ajib Migomba, zidiwa maarifa ile. Imenyanyuliwa Daruga. Penalty anafunika mwamuzi. Abdalla Mwinyi mkuu mwamuzi kutoka Singida anasema hiyo ni penalty. Yupo chini Miquissone. Kuna mtu kagusa usoni. Morrison kaenda kununua ugomvi. Haya, shughuli imekuwa nyingine tena. Shabani Msala, shughuli imekuwa shughuli hapa. Nyoso naye anataka kwenda kununua ugomvi kwa Morrison. Abdurahmani Musa naye kanunua kwa Boko. Sasa inabidi mwamuzi akae pembeni aangalie taratibu. Seji wao ameenda kumtoa kabisa Morrison, kampeleka pembeni. Wamebaki wanunua ugomvi. Miquissone bado anaendelea kuganga ganga chini kule. Bado yupo chini akipatiwa matibabu. Yasin Gembe akimkagua kagua. Morrison kilichomkasirisha ni namna ambayo Miquissone amechezewa, mbona kadi haitoki? Kwenda kununua ugomvi akatokea mengine. Line 2 anaondoka naye kishaongea na line na mwamuzi wake wakati anaambia mimi sihusiki. Hii ndio faulu ambayo Miquissone amechezewa. Alinyanyua mguu ule Renatus Ambrose, mwamuzi akaweka tuta, mwamuzi anakiweka juu, ile inakuwa ni nyekundu. Kadi nyekundu kwa Shabani Msala. Kadi nyekundu kwa Shabani Msala. Msala anapata msala hapa, ajibu naye huku. Oho. Line 1 anamwambia subiri, kuna jambo kule, kuna mtu yuko chini. Emmanuel Martin yupo chini. Shomari ndo anaenda kumnyosha. Machela imefika. Santos Mazengo analazimika sasa yeye ndo kutuliza. Anaambia acha tu ipigwe penalty, shamuliwe imeamuliwa, nyie ondokeni tu, acheni ipigwe, hakuna namna. Faul yenyewe ni hii. Renatus alinyanyua daruga lile. Alivyonyanyua ikakutana na mwili wa Miquissone. Mwamuzi akasema penalty, shughuli ikaanzia hapo. Na hebu tuone ilivyokuwa. Ndio alipigwa ngumi na Morrison. Na ndio Morrison kampiga ngumi dhahiri. Na hapo ndo bado Nyoso analalamika, nimepigwa ngumi, mbona hakuna hata njano? Mwamuzi anasema weka penalty pale. Yaliyopita yamepita, wataamua wenye mamlaka. Muda huu ni wa penalty, wanakwenda kupiga penalty Simba. Penalty kwenda kupiga John Raphael Boko, inagonga mwamba, inarejea uwanjani, wanaondosha Ruvu Shooting. Namna gani?
Wameondosha Ruvu Shooting. John Raphael Bocco penalti yake na gonga mtambaa panya. Wameanza haraka haraka Ruvu. Imeingizwa ndani kule, kipa ametoka. Namna gani? Nafasi ile kwa Ruvu Shooting tena. Bado imekuwa na kigugumizi cha miguu ile. Jaribu shuti la chini chini la babatiza na Kauzuri Mkude. Penalti ambayo Bocco alipiga ikagonga mwamba, karejea uwanjani. Edi Nyoso. Bocco haraka haraka kwa Miquissone. Weka tena kwa Bocco, bendera iko chini. Bocco, goal kick. Weka nzuri, naam, alikuwa onside bila shaka. Tunamaliziaje kuwa sawa sawa. Pasi ilikuwa maridadi sana ile. Richard anajitangulizia mwenyewe, Richard ameweka ndani, anawekwa chini. Joshua Nyango, kadi ya njano ile ndio inaitwa one for the team ile. Na Abrahamani Musa pia yuko pale, namuona Abrahamani Musa, kauzuri goalkeeper. Beno Kakolanya, Ibrahim Ajibu Migomba, Bernard Morrison, free kick. Morrison anacholalamika nini? Bernard Morrison, naam, ni nje, ni nje. Mwamuzi uko sahihi. Naam. Benchi ni stories zinaendelea kwa upande wa mashabiki wa Simba, kimya kimetawala wakifuatilia, lakini bado Bernard Morrison, Ndosha Renatus, Bocco, Ndemla, kaa nzuri. Santos Mazengo anauondosha. Hawa Seji Wawa tumbukiza ndani kule, Shomari bado Wawa tena ndani ya boksi, Wawa goal kick, mpaka Wawa kaamua kuanguka chini mwenyewe. Dakika bado zipo. Wawa pambana pambana ile akamtegea mtu, lakini Shomari katika kupiga kwake mpira ukapaa juu ya lango. Luis Miquissone, Konde Boy na babatiza mtu anakaa na kukamata uzuri golikipa Abdallah Rashidi Kude. Kude ameanzishiwa, alikuwa hajaangalia. Ameingizwa ndani kule sasa kwa Konde Boy. Luis Miquissone ajaribu shuti la mbali, cheza golikipa anapangua. Amecheza foul Ibrahim Ajibu Migomba. Mpigwa ile akiwa amezingwa na beki wake, lakini bado akaicheza. Kijana hatari sana huyu Miquissone. Hatari. Abdallah Rashid. Dakika 90 zimemalizika. Mechi ya pili mfululizo Simba wanapoteza. Mechi ya pili mfululizo Simba wanapoteza. Ruvu Shooting wakiondoka kidedea kwenye mechi ya leo, pointi 3 wakijiongezea. Inaonekana mashabiki wakamwambia moja tu limewachinja. Usiombe ukaona kaa Kibaha. Bado Nyoso analalamika nimepigwa ngumi bana na Morrison, anaambia ndo kabumbu hilo. Simba 0 Ruvu Shooting goli 1. Mpaka wakati mwingine, bye bye.